Na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Siku ya 13 ya kurejea kwake Kristo ni mwaka wa kwanza katika miaka 1000 iliyoandikwa katika Ufunuo 20 kuanzia 1:3 na kuendelea, iliyopatikanika na ushindi uliotoka pale Lupembe barazani. Lakini leo Mungu amesema niwape ujumbe mmoja unasema agano la damu. Tujifunze asili ya Mungu. Mungu ninayemwabudu, Mungu aliyenituma, yeye ni wa maagano. Jitahidi sana kutembea na kusimama kwenye agano. Tukirejea, agano ni makubaliano. Umekubaliana nini na Mungu? Unahitaji kukubaliana nini na Mungu ili Mungu aweze kufanya kitu? Kumbuka nimewaambia kwamba Mungu sio lazima kukuhudumia wewe. Kristo sio lazima kuja hapa. Amekuja mahala hapa kutimiza agano lake, kwa sababu nilikubali kutembea kwenye upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kuwa makini mtu wa Mungu. Agano la damu, hili ni agano linalofanyika kwa kumwaga damu. Kuna maagano mengi sana, lakini lazima tuangalie na tujifunze alikoanzia Mungu wetu. Itakuwa vyema. Kumbukeni siku zote ni mwendelezo. Nimefundisha sana kuhusu agano na maagano, na linatupasa tufanye nini. Niliwaambia kwamba nene na si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, na sasa kweli amejikita kwenye hii madhabahu. Aliniambia niwaambie na niwafundishe kuhusu agano, kwamba yeye anafanya kazi na wale ambao ameagana nao, wale amekubaliana nao. Kama utakuwa na nafasi, kama utachelewa kuingia agano kukubaliana naye, wewe ukiendelea kumuomba tu hutapata. Hilo tusifichane. Mimi ni mtume, nimetumwa nilete huu ujumbe niufikishe kwenu. Haleluya. Haleluya. Kwa hili agano la damu, watu wa Mungu, linafanyika kwa kumwaga damu, iwe ni damu ya wanadamu au damu ya wanyama. Andika, jifunze. Kanisa hadi leo tutashindwa kumuona Kristo aliyerejea ni kwa sababu ya ufahamu tu. Kwa sababu ya ufahamu. Lakini kama ufahamu wa kanisa ulikuwa umeibwa, sasa umerejeshwa. Haleluya. Kwa tutakushangaa wewe Mungu asipojidhihirisha kwako katika uokovu wako. Kwa haya maagano ya damu, watu wa Mungu, yanabeba damu ya wanadamu au damu ya wanyama. Agano hili la damu ni agano hatari kuliko maagano yote. Agano la damu ni hatari kuliko maagano yote. Kuwa makini, nisikilize sana, itakusaidia. Malalamiko yataondoka, yataondoka, yataondoka. Kwa katika maagano yaliyo mengi, agano la damu ni hatari kuliko agano lingine lolote lile. Hili agano, watu wa Mungu, la damu linahusisha uhai. Nimewaambia kwamba haya maagano ya damu yanasimama kwa mwanadamu au mnyama. Kwa huyu mwanadamu ambaye damu yake inatakiwa iingie kwenye agano amebeba uhai. Na huyu mnyama ambaye damu yake inatakiwa iingie kwenye agano amebeba uhai. Kwa hiyo hili agano, watu wa Mungu, la damu kwa mwanadamu na mnyama linahusisha uhai wa huyo ambaye anatakiwa kuachilia damu. Lakini hili agano la damu kwa mwanadamu au kwa mnyama lilifanyika kabla ya agano jipya. Kwa msingi huo na kwa maelezo hayo kwamba kwa sasa ibada tunazoenenda nazo za kurejea kwa Kristo halihusishi damu, halihusishi uhai. Naomba umakini. Naomba umakini. Naomba umakini. Kabla ya agano jipya, ibada 99% zilifanyika kwa agano la damu la mwanadamu au mnyama. Kabla ya agano. Na hili agano au hii ibada ya hii damu ilifanyika kama kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu. Msione watu wanatambika, watu wanaenda mwa waganga, ni kwa sababu ufahamu wao wanajua ibada wanaenda kuifanya mara pale wanamfanyia Mungu wa miungu. Manake wamesimama kwenye agano la kale mpaka sasa. Kuna watu, kuna mtumishi mmoja bwana anahubiri sana ili taifa, anasisitiza watu warudi kwenye ibada hizi za agano la kale za kuchinja, kwamba ili uwe bilionea, ili ufanikiwe, unatakiwa kuchinja, kwamba Mungu eti anataka damu. Anahubiri, anafundisha. Lakini kinachofundisha kwa sababu ni roho ya kuzimu yenye agano la kale, ambazo ibada zake ni uhai wa mwanadamu, ni uhai wa wanyama, ndiyo iliyomo ndani mwake, ndio maana anatoa hayo maelezo. Lakini kwa kuwa Kristo amerejea, tunao ufahamu. Na ufahamu watu wa Mungu ndio mmoja wapo tunaupokea, kwamba popote unapofika, unapoona pana ibada ya agano la damu kwa mwanadamu au mnyama, tambua kwamba mahala hapo hiyo ibada sio ya Mungu wa miungu. Mnanielewa? Mnanielewa? Hivi vitu vimetuharibu sana na vimetuchelewesha sana. Hadi leo makanisa mengi, manabii, mitume, wachungaji, ni siri tu, wanafanya hizi ibada, wanajua ndio kupata matokeo ya Kristo. Hakuna, sikudanganye mtu, tulishaondoka huko. Ndio maana hapa Mungu anasema kabla ya agano jipya. Maana yake agano la kale watu walikuwa wanamtafuta Mungu au walikuwa wanakwenda kwenye miungu wakichinja wapate damu ya wanadamu au damu ya wanyama kabla ya agano jipya. Leo tunaposema Kristo amerejea, hatuwezi tukatumia hii damu. Damu inayotumika baada ya Kristo kurejea ni ile damu iliyomwagika pale msalabani. Kumbukeni, ilikuwa ni agano la kale. Mungu kwa upendo wake alimtoa mwana wake wa pekee ili aweze kutawala na kumiliki. Alitafuta damu. Naomba mnielewe. Damu ya mwanaye, uhai wa mwanaye. Kwa hiyo baada ya kufa na kufufuka, ile damu ilikuwa mwakilishi kama ushindi. Baada ya pale aliingia agano jipya. Lile agano jipya sio tena la damu ya mwanadamu au ya mnyama. Nilipenda tu ujue ibada za namna hiyo Kwamba zilifanyika kwa namna gani. Kwa kabla ya Agano Jipya, agano hili lilifanyika kama kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu. Pia lilifanyika kama ondoleo la dhambi, ambapo mnyama alichinjwa. Kumbukeni nimeongelea vitu viwili katika damu. Kuna damu ya mwanadamu, kuna damu ya mnyama. Ndani ya hizi damu yenye agano kulikuwa na uhai. Mwanzo nimewahi kuambia kwamba mimi wakati nafungua hii madhabahu hapa kwa nasoma sana Biblia. Sasa wakati umefika wa kuifungua hii madhabahu ili ifanye kazi, nikaanza kuwaza kwamba na mimi kwa hiyo nikachukue ng'ombe niwachinje. Nilipata tabu sana sana. Kama hujatumwa na Mungu wa kweli, huna imani iliyo thabiti, utafanya ibada ya namna hiyo, kwa sababu unakuwa huna imani. Lakini Mungu akaniambia hili ni agano jipya. Damu inayotumika ni damu ya mwanangu iliyomwagika wapi? Pale msalabani, kwa njia ya imani, haitoi uhai. Nenda kwenye madhabahu utanikuta niko mara pale kwa imani, piga goti, tamka, weka wakfu mara pale, tamka kwa damu ya Yesu aliyekufa msalabani. Utaona nguvu ikishuka mara pale. Adui hatakuwa na nguvu yote. Haleluya. Amina. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo hii madhabahu mnayoiona imewekwa wakfu kwa damu ya Yesu ambaye ni Kristo. Sio damu ya mwanadamu, sio damu ya mnyama. Hizi ni ibada. Mimi ni mtume wa agano jipya. Hili ni agano linalofanyika kumwaga damu. Damu ya mwanadamu, damu ya wanyama. Agano hili la damu ni agano hatari kuliko maagano yote, na lilihusisha uhai. Ndio maana leo watu wanaendelea kufanya ibada za agano la kale kwa shetani. Wanaenda kwa waganga, mganga anakuambia lete mtoto, uhai. Haya, kalete mbuzi, ni uhai. Jamani, si ndio ibada zinazofanyika huko? Maana yake hao watu wanamwakilisha shetani kuzimu. Ni agano la kale, Mungu alishaondoka sisi huko. Yoyote unayemwona anafanya ibada za agano la damu lenye uhai kwa mwanadamu au mnyama, anasema ni Kristo, hapana, huyo ni mwakilishi wa shetani. Haleluya. Amina. Haleluya. Kwa watu wa Mungu, hili agano ni agano moja hatari sana, na lilimfanya Mungu kwenye agano la kale aweze kuwa mshindi. Alimtoa mwana wake wa pekee, alitoa uhai, na lengo na kusudi kubwa ilikuwa ni damu. Kwa hiyo sisi leo hii agano jipya tunatumia ile damu iliyopatikanika agano la kale kwa mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka kwa njia ya imani. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Utaona katika bustani ya Edeni, baada ya Adamu na Hawa kuwa wametenda dhambi, yaani maana yake walimkosea Mungu. Mungu kitu kimoja alichokifanya mara pale, alifanya kitu kimoja ambacho bado, kwa sababu ilikuwa ni agano la kale, alichinja mnyama. Alimchinja mnyama. Unajua Mungu ni wa huruma. Mungu angetaka wanadamu wote tuondoke ni sekunde tu, lakini kwa sababu ya upendo hapendi tupotee, kwa sababu alituumba kwa mfano wake. Ndio maana Adamu na Hawa walipotenda dhambi, walipomkosea Mungu, Mungu aliumia. Aliumia. Ilibidi Mungu amwage damu. Alimwaga damu kwa namna gani? Tujifunze kwanza kwenye Mwanzo 3:21.
Mwanzo 3:21. Mmepaona? Kumbukeni tunaongelea damu, agano la damu, sadaka ya damu, makubaliano yanayopitishwa kwa damu au wino wa peni, damu. Kabla sijaenda mbele, hata watu wa mataifa tu dunia hii unaona serikali hizo nyingi, sio kila peni wanasainia mkataba. Hilo ningependa mjue. Mnasikia? Sio kila peni. Hiyo peni ni wewe uliyeandikia tu. Kuna peni maalum, kuna kitu maalum kilichoruhusiwa, kilichopewa nafasi kwa ajili ya agano, makubaliano. Kama unauza nchi, hata ukitaka kukwepa hutakwepa. Neno la Mungu katika Mwanzo 3:21 linasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Leo nimewaambia kwamba urejeo wa Kristo ni kurejeshewa ufahamu wetu ambao ulishikwa, umefungwa mahara. Hivi kwa huu ujumbe, kama kweli uko vizuri, unataka kuniambia hiyo ngozi Mungu alimchukua tu huyo mnyama aka basi? Maana yake alichinjwa. Na unapochinja kuondoa uhai wa mnyama kinatokea nini? Damu. Kwa hiyo Mungu kwa mara ya kwanza tena aliingia agano hapa la damu. Lakini tukumbuke ni agano la kale. Naomba umakini. Neno na historia inatuelekeza hivi. Inatuelekeza hivi. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Manake mnyama alichinjwa, na alipochinjwa mnyama alipoteza uhai wake. Lengo na kusudi Mungu alikuwa anaingia agano la ufahamu. Adamu akavalishwa ngozi ikawa ni nguo. Ni ufahamu. Mungu sio mwanadamu, lakini Adamu ni mwanadamu. Ana utashi, ana ufahamu. Manake ndani yake Mungu alimtokea akamwambia fanya hiki ili usionekane uko uchi. Mnanielewa? Kristo amerejea. Lengo la kurejea Kristo ni kufunguliwa ufahamu. Sisi kama kanisa, moja wapo ya ufahamu ndio huu. Na ufahamu tukiupokea katika imani na uthabiti wenye upendo, shetani hata tudanganya tena. Haleluya. Haleluya. Manake leo hii unafunguliwa ufahamu ni kitu gani alichokiweka Mungu ndani mwako. Una karama gani? Amka. Hamjanielewa. Amka, ni wakati umefika. Changamkia fursa. Acha kulalalala. Nguvu ipo, ushindi upo. Fungua biashara, fungua viwanda. Adui wa upande wa pili ambaye alishika ufahamu wetu amekamatwa, yuko jela miaka 1000. Na ndani ya ile jela kapigwa muhuri. Manake hatakuwa na uwezo wa kukudanganya wewe leo. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, Afrika hapa tulipofika tunalia ni maskini, tunazaa ovyo ovyo, maisha haeleweki. Ni kwa sababu ya ufahamu. Yote yanayotendeka ni kwa sababu ya ufahamu. Maana yake hatukuwa na Kristo, hatukuwa na nguvu ya nani? Ya Kristo. Kristo amerejea, ni ufahamu. Atatuongoza yeye kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yake yule adui wa ufahamu wa kanisa hataonekana, hana nguvu, yuko jela. Haleluya. Amka mtu wa Mungu. Mungu alifanya vitu vikubwa kwako. Una kipaji, una karama, itumie. Hakuna kitu Ambacho mimi nakichukia karne ya 21 kwa watu, hata hapa kanisani sitaki hata kukisikia. Na kila siku nakipigia kelele. Madeni, madeni. Kukopa kopa madeni. Ni ujinga, ni kukosa ufahamu. Kosa ufahamu. Asiyefanya kazi? Asiyefanya kazi? Ili utatue tatizo lako, kafanye kazi. Ukishafanya kazi upate. Mungu anabariki kazi za mikono. Ukishapata, ili utatue tatizo. Wewe unaenda kukopa ili utatue tatizo. Wewe si mtu wa ajabu sana. Hamjanielewa. Kuna siku mtanielewa. Kuna siku mtanielewa. Ndio maana nchi za Afrika ni maskini. Kwa sababu ufahamu wao wamejaa madeni. Dhahabu wanazo, wanashindwa kusimama. Nasema leo hamtanielewa. Lakini wangekuwepo wengine wangebahatika siku ya leo kupata ujumbe kama huu, wangefurahi sana. Haleluya. Haleluya. Ujumbe unatufundisha kuamka, kujitambua. Adamu na mkewe walitambua wako uchi. Baada ya kuwa uchi, Mungu akanena ndani mwao, yawapasa wafanye nini? Adamu ndo aliyekabidhiwa wanyama. Akaamua kuona ili mimi nisiwe uchi, niwe tofauti na wanyama, natakiwa kufanya agano na Mungu. Akamchinja mnyama, akachukua ngozi ya yule mnyama, akaanza kuitumia na kujistiri kama nguo. Hiyo tayari ni nini? Ni ufahamu. Nani aliyesimama katikati yake? Ni Kristo. Amka kama kanisa. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kutoka watu wa Mungu. Unajua wazungu walichokifanya kwenye hii Biblia, wale mimi wale wasiwachukii. Mimi wale nawafurahia sana. Yaani wale wametuletea, ila wametuacha. Hata kama walileta hii kitu kwa faida yao, lakini na sisi tukiamka kwa ufahamu kuna faida ndani yake. Unajua kuna mtu unaweza kuwa unafanya kitu bila kujielewa. Unajua ukimkuta chura hapa, si unampiga yeye. Kumbe chura unafanyaje? Hii Biblia ililetwa na wakoloni kama vile wanatutawala, lakini walikuwa wanatupeleka mbele. Haleluya. Haleluya. Tujifunze dunia ikoje. Tunatakiwa kufanya nini? Bwana Mungu akamfanya Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kumbukeni tulikotoka. Agano la nini? La damu. Haya ilikuwa ni makubaliano ya kupokea ufahamu namna gani mwanadamu anatakiwa kujistiri na kuishi. Kwa hiyo asili ya Mungu, watu wa Mungu ni wa maagano. Hata wewe unatakiwa kuingia agano na Mungu wako. Kristo amerejea, kaa naye. Lakini kumbuka, agano si hili la hii damu. Damu ipo. Damu ipo. Inakusubiri wewe. Kabla ya agano jipya, agano hili lilifanyika kama kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu. Kumbe Mungu anahitaji kiunganishi. Hamjanielewa? Hamjanielewa. Unajua watu wengi sana wanajua kanisa ni bure tu. Kwa Mungu jifunze hapo. Mungu ni wa maagano. Kwa sababu hatuna ufahamu Afrika au watu weusi pure, ndio maana tunasema Mungu anaponya bure. Kienda kwa Mungu ni haki yako kufanyaje? Kumbe sio. Mungu ni wa maagano. Ingia agano leo na huyu Kristo aliyerejea, ili aweze kuachilia kitu kile ambacho kilishikwa, karama ambayo ulikuwa nayo, ulikuwa unashindwa kusonga mbele. Wewe ni bilionea, lakini ubilionea umeshikwa, huna ufahamu. Nani wa kukusaidia? Ni Kristo aliyerejea. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kutoka. Nasikia watu wa Mungu.
Tunahitaji kutoka. Leo Afrika tunaabudu miungu, bado tunachinja, tuna damu hizi. Ndio maana hatuna mafanikio. Na miungu yetu yenyewe haina kitu cha kutoa. Wewe babu yako unataka ukamchinjie mnyama au mtoto uliyezaa wewe akupe ubilioni wakati mwenyewe alikufa maskini. Na amepokea. Na niliwaambia ile sadaka ilipokelewa hapa. Haleluya. Haleluya. Agano la damu. Hili ni agano linalofanyika kwa kumwaga damu. Kwa mimi nilikuja na ile sadaka hapa ambapo pana nini? Pana damu. Jitahidi unapokuja na sadaka hapa iungamanishe na nini? Ndipo inaenda kuleta nini? Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina. Tusimame watu wa Mungu.